Hatari Aristotle.
Juma, naomba kukwambiaje, ujue siku zote Juma, huwa siku zote mi naonaga we na Tunda ni maadui fulani, lakini kilichofanya mpaka Juma yani leo umehudhuria kwenye shughuli ya Tunda ni nini?
Mm. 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 Mm.
Sio kama kwa sababu Fred amekupigia simu, kwa sababu wewe na Tunda ni maadui.
Kwanza simu ya bosi ikipigwa unaona kama king'ola cha polisi kinaita.
Kwa hiyo Fred kakupigia simu.
Yeah. Fred kwanza kanipigia simu.
Isingekuwa Fred usingekuja shughuli ya Tunda.
Alafu nisingekuja.
Kwa nini sasa?
Namjua Tunda, yeye ni mtu kama panyarodi. Tunda kashazoea kukaa mahotelini tu kama paka.
Usiniambie.
Tunda najua hoteli na roji zote za Dar es Salaam. Anajua hoteli hii haifai kuingia msimu wa mvua inavuja, hoteli hii na kunguni, hoteli hii na mende, hoteli hii na kunguni, hivi nani vijidudu vya harara harara vyote.
Eh? Aristote, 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 Aristote. Unaua sana Juma.
Tunda haeleweki, ndio maana mwisho wa siku miguu imetoka kama ina vibakabaka hivi kama zimewasimu.
Aristote mzee wa vikao.
Nikasema huyu Tunda hawezi kufanya jambo la msingi mjini akaeleweka.
Aristote, Aristote.
Tunda anajua kila hoteli inauma wa gold, blue, kijani, njano, nyeusi, nyeupe.
Aristote, Aristote, Aristote.
Huyu mwanamke gani? Haeleweki.
Alafu maana kwa hiyo kilichofanya mpaka uje ni Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei na Frank Noise na Whozu.
Ndio alikwambia uje.
Baada ya hapo sasa ndio nikaona nanili.
Lakini utofauti wenu ni nini? Chanzo ni nini? Tatizo ni nini wewe na Tunda msielewane?
Unajua mimi sipendi slay queen ambaye hajitambui. Mimi napenda slay queen ambaye anachapa kazi. Unafanya slay queen wako lakini account benki inafanya nini?
Inasoma, inasoma, inasoma Aristote.
Inasoma namba kila siku. Ndio ujanja, mambo ya kushinda mahotelini kama ngamia imepitwa na wakati.
Inasoma Aristote.
Watoto wa kike badilikeni jamani.
Wewe unavyoona, lakini Juma, hapa hamna mkono wa Fred Vunjabei kweli kwenye yani kwenye hii biashara hamna Fred hajaweka mkono wake hapa.
Huyu Tunda huyu sasa hivi naona kama kaelimika hivi kwa sababu ya Whozu. Kwa hiyo hata Fred hamna, anajua atakuwa anamnyonya Whozu kwa sababu Whozu yupo too much money, tukumbuke hilo.
Hamna mkono wa Fred hapa. Yes, kwa sababu akiwepo karibu chini ya Fred lazima awe na hela.
Yupo chini ya Fred. Fred na Frank Noise ana hela. Kwa hiyo mtoto sasa hivi kidogo akili yake sasa ndio namuelewa.
Lazima awe na hela.
Sasa hivi sasa urafiki na Tunda ndio unarudi.
Kwa hiyo sasa hivi ukimya mmevunja, sasa hivi wewe na Tunda mko vizuri.
Unarudi kwa sababu anakikosea na mbaruza.
Hutamsema vibaya tena. Lakini sasa hivi mko vizuri.
Sasa hivi leo
Biashara umeonaje? Biashara umeonaje?
biashara kwa sababu ndio tumekuja kufungua duka liko nzuri, simple, ina ofisi ndani umo umo, nzuri.
Lakini nimeona duka liko vizuri, ni simple dogo lakini amedesign vizuri. Nzuri. Lakini mimi nahisi kama Fred kaweka hela, Fred kaweka hela pale.
Sasa yeye na Fred ndio Fred lazima aweke shemeji.
Fred kaweka hela Juma, usinidanganye. Yes, kaweka hela. Fred Vunjabei kaweka hela.
Sasa wewe, mimi hapo kuna kitu moja nimekiona mule ndani nimeshangaza. Sasa yeye kajiwekea ofisi mule ndani ya kazi gani? Duka la nguo na kompyuta ya nini? Ndo hayo yale.
Kaamua kuji-upgrade, kaamua kuji-upgrade.
Kuji upgrade gani bwana we? Bora hata ingekuwa saluni ndugu yangu ungesema kweli hapo naeka stock. Duka dogo bado ukaweke tena na wewe ofisi mule mule ndani jamani kweli.
Kupokea oda.
Upokea oda kwenye simu upokei.
Kupokea oda Juma. Aristote.
Tunarudi kule kule.
Juma, nimejua kutofautisha.
Bado.
Hebu acha tusubiri.
Yaani yupo kama
Akiboronga tutamrudia.
Akiboronga na akichelewesha oda za watu tunaye, kwa sababu biashara zina wenyewe kama kavamia.
Sasa je, Tunda ataacha kama hotelini afanye kazi?
Hajui. Hawezi kwa labda sababu anataka kuolewa na Whozu.
Anaolewa kweli?
Nimesikia labda mganga aliyempata safari mzuri.
Alafu walio wengi walikuwa wanajua leo atamvisha pete, lakini ola.
Mganga aliyempata safari labda ni mzuri. Mganga safari hii asimuache, amjengee na nyumba.
Ila yote tisa, Fred kasaidia.
Fred mkono wake upo na Frank Noise pia. Simba mwenda pole yule.
Wametoa hela. Wameona kabisa huyu yuko karibu na sisi, asitufezesha, tumfungulie biashara.
Ndo raha ya kuwa na matajiri wa hivyo. Ukiwa na tajiri wa hivyo anakuwezesha safi.
Ila mimi nasikia Fred ukiwa karibu naye ukikwama tu hana tatizo.
Unaneemeka. Si mmoja tuko keshia. Sio paka una nani yule bwana yule?
Keshia wa Fred Vunjabei anaitwaje?
Namba yake ninayo, jina lake limepotea.
Usiniambie.
Bora usilitaje ndugu yangu.
Ushawahi kuvuta?
Wewe usilitaje.
Ushawahi kuvuta?
Wakilijua tu wananchi watamsumbua. Usitaje.
Alafu naona nani naye? Naona Mwijaku kama kawa karibu sana na Fred anataka kuchukua hela.
Mwinjaku sasa anavamia shughuli za watu. Mwinjaku sasa vile zile shughuli haziwezi za Vunjabei.
Usiniambie.
Mwijaku akishikashaoa afu mke wake msabato.
Usiniambie. Lakini Mwijaku hana tatizo.
Ana tatizo.
Hana tatizo.
Mke wake mzuri sana. Ana mke mzuri mno.
Mwijaku hana tatizo. Alafu nimemgundua anapenda maendeleo ya vijana. Hana tatizo.
Yes. Ana roho ya stock. Yaani Mwijaku kama wewe ukiwa na roho ya stock, ukijua kabisa upo unafanya kitu kimoja, watu watakuwa wapendane, maisha kupendana.
Yani hana tatizo. Yes. Yes. Nime appreciate.
Mwijaku, Sudi hawana roho mbaya.
Yes, nime appreciate.
Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii.
Yes.
Ila tunda ofisi ya nini wewe?
Hiyo inaitwa lazima ujue kutofautisha. Niko na Juma Lokole anafanya yake bila kujali watakaje vikao Aristote.